Gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Kwa majina naitwa Justine Pauline, ningependa kukaribisha kwenye kipindi cha FPCT-MAHINA Children Dialogue ambacho kinahusisha mada ya kwa nini washirika wengi hawaji kwenye ibada za katikati ya juma ukilinganisha ibada za Jumapili. Na wageni wangu ambao wataenda kuwa wachangiaji katika mada hii, ningependa wajitambulishe nikianzia na upande.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Angel Wilson.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Miriam Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Hanifa Oscar.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Meshack Haruna.
Bila kupoteza muda, ningependa tuendelee na mada yetu ambayo inasema kwa nini washirika wengi hawaji kwenye ibada za katikati ya juma ukilinganisha na ibada za Jumapili. Ningependa nianze na dada.
Asante mtangazaji. Mi naona ni kweli watu hawahudhurii kwenye ibada za katikati. Ukilinganisha sana ni siku za katikati watu hawahudhurii. Ni kwa sababu unakuta watu wamebanana kibiashara. Lakini sio vizuri, maana kuna watu wanahudhuria kwenye ibada za katikati nao pia wana biashara. Asante.
Asante kwa mawazo yako. Umesema kwamba watu wengi wanakuwa wamebanana kibiashara, kwa hiyo kuhudhuria kwenye ibada za katikati inakuwa ni shida. Nyewe huko mnalifikiriaje hilo jambo?
Asante sana mtangazaji. Watu wengi hawaji kwenye ibada za katikati kwa sababu unakuta watu wanamtanguliza, baada ya kumtanguliza Mungu mbele watanguliza mazao yao mbele. Baada ya kutanguliza Mungu mbele watanguliza biashara zao mbele. Unaweza kukutana na mtu mtaani anapita pita tu na kati muda wa ibada umefika, wanaona kama vile Mungu ni rafiki yao.
Asante Mesha, kimesema kwamba washirika wengi hawahudhurii ibada za katikati, wanakuta wanamtanguliza Mungu, wamtangulizi Mungu mbele, wanatanguliza biashara zao. Pia washirika wengi unakuta muda wa ibada hawaji kanisani, wanaenda kwenye shughuli zao. Pana kitu cha kuongea, hebu tumsikilize na yeye.
Mimi naona washirika wengi wanahudhuria ibada za katikati kwa sababu wasingekuwa wanahudhuria mtangaza matangazo au mchungaji, wasingekuwa na ruhusu watu wasingekuwa wanatangaza mahudhurio ya ibada ya katikati. Kwa hiyo mimi naona watu wanahudhuria ibada za katikati.
Nimesikia mawazo ya dada yetu Hanifa, amesema kwamba washirika wengi anaona wanahudhuria ibada za katikati. Ni kweli wanahudhuria? Dada yangu hapo unaweza kusema wanahudhuria.
Kubaliana na dadangu Hanifa kwa sababu ukija kwenye ibada za katikati utakutana na watu hata watatu, ni sawa tu, Mungu atakuwa katikati yao. Utaacha wanaomba, wanasali, lakini huwezi kumpata mtu kwenye biashara yake unamtoa unamwambia mwende ibadani. Kwa hiyo kama ukiona watu ni watatu, wawili, watano, unaona tu turidhike. Huwezi kumpata mtu kwenye biashara unamwambia leo siku ya ibada. Kama baraka zinashuka hata wao kwa hao watatu zitashuka tu. Mtu ana mambo yake unamjibu, huwezi kumcontrol twende kwenye ibada. Hapana, namwacha tu. Kama kuna baraka zinashuka leo, hao hao waliohudhuria kwenye ibada, Mungu ndo atawashushia baraka.
Alichosema dada yetu Angel, amesema kwamba mtu akiwa kwenye mambo yake usimfuatilie, na mtu akiwa anafanya mambo yake usiweze kumcontrol kama ukamlazimisha aje kanisani. Mimi naweza kuongea kuhusu hilo.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuongea. Mimi naona watu hawahudhurii kwenye ibada. Kwa mfano, kauli mbiu yetu ya kanisa inasema Injili kamili ya Kristo huleta mamilioni ya watu kwa Yesu. Watu watatu sio mamilioni ya watu kwa Yesu, au ni watu watatu. Kuna wengine saa nyingine baraka zao zinapunguka siku za ibada za katikati. Yeye ameridhika na mambo yake huko huko nyumbani. Yeye hapo baraka yake badala ya kuja hata kwenye ibada, baraka yake anajikuta imefungwa.
Kutoka kakangu na niongelea.
Mtazamaji, ni kweli unakuta ni watu wanashindwa ni kuja kwenye ibada za katikati. Wanaona kama kila kitu mchungaji anachokisema wanakichukulia poa. Wanapo hata kuja kwenye ibada wanakosa baraka. Ni kama unapokuja kwenye ibada Mungu ndo anasema na watu, unaweza kuja kumlilia Mungu akakujibu shida yako.
Ni kama vile Ana alikuwa anakuja kila siku kanisani anamlilia Mungu, hatimaye akampata mtoto Samueli. Asante.
Alichokisema kaka yetu Meshaki hapo, amesema kwamba watu wengi wanakuwa hawaji kwenye ibada za katikati, ni kwamba wanajifungia baraka zake. Kwa mfano kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Samueli kuanzia ule mstari wa kwanza na ile sura ya kwanza inasema kwamba Ana alimlilia Mungu na alikuwa anakuja kwenye ibada sana mpaka akampata mtoto Samueli. Hatimaye yule mtoto Samueli alikuja kutumika baadaye kanisani.
Kweli usipokuja kwenye ibada za katikati, saa nyingine ukute kuna baraka zako. Kuna wengine wana relax nyumbani, hawajali kama kuna ibada. Saa nyingine watanguliza mambo yao mbele, watanguliza kwamba mambo yao mbele, wanatanguliza pesa zao mbele.
Pia Mili alichokisema, amesema kwamba kipi bora kutanguliza mambo yako mbele na kumtanguliza Mungu mbele. Je, kipi kinaweza kuwa ni bora ukimtanguliza Mungu mbele na mambo yako mbele?
Mi naona ni bora kumtanguliza Mungu mbele, maana watu wanaomtanguliza Mungu mbele wengi wao wanafanikia. Tunaangalia pale mzee Arnold, tukiangalia pale mzee Meshaki, walimtanguliza Mungu mbele, ndio maana wakafanikiwa. Kwa hiyo mi naona kumtanguliza Mungu mbele ni vizuri. Sasa ukitanguliza biashara yako mbele hautapata kitu chochote, maana Mungu ndo amekucreate. Kwa hiyo hawezi kupata function yoyote.
Watazamaji, imesikia alichokisema dada yetu Angel. Kwa hiyo watazamaji, tunashauriwa kuja ibada za katikati kwa wingi kama tunavyokuja ibada za Jumapili, kwa sababu hujui Mungu ameweka baraka yako lini. Jua kwamba Mungu ameiweka baraka yako Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa au Jumapili. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wetu tunakushauri uweze kuhudhuria kwenye ibada za katikati kama unavyohudhuria ibada za Jumapili. Na pia tuweze kuwa tukimtumikia Mungu kwa kiasi kikubwa kuliko kukosa kipindi kijacho ambacho kitahusisha mada hii. Kwa nini Wakristo wengi wanashauriwa kumtegemea Mungu na faida zipi, na kuna faida zipi ukimtegemea Mungu? Ukurasa wa YouTube utatupata jina la endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii hizo. Nilikuwa na wageni wangu, ningependa wajitambulishe zaidi, wanatoka wapi na majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Meshaki Aaron Mkapi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anifa Oscar, natokea FPCT Mahina. Karibuni sana.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Angel Wilson Mikate, nasali katika kanisa la Pastor Emmanuel Desile Bunani. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Miriam Peter, nimetokea katika kanisa la FPCT Mahina kwa mchungaji Emmanuel Desile Bunani.
Baada ya utambulisho huo, ningependa kuwashukuru sana wageni wangu kwa kuitikia wito na mmeonyesha ushirikiano katika kuchangia mada hii. Mungu awabariki, wakaribisha kwenye kipindi kijacho, na pia nawatakia sikukuu njema za Pasaka. Mungu awe nanyi. Kwa majina yangu naitwa Justine Pauline Simoni, napatikana FPCT Mahina Church. Asanteni.
Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Sing it, Our Father. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Our Father, our Father, our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins.